Nafurahi kuona tena tunakutana kwenye kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia na kinaruka kwenye channel ya Mwendokasi, na mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia ambacho tunajadili visa, mikasa, tukifanyia tafasiri na uchambuzi kutokana na mapito mbalimbali ya watu ambao huwa wanapitia. Na tunapataga simulizi kutoka kwa watu tofauti tofauti, na tunaruhusu kupitia namba yetu ya simu ya 0676 630901 uweze kututumia jambo ambalo wewe linakuwa linakutatiza au linakuwa linakusumbua au nadhani tunaweza tukaandaa kipindi kwa ajili ya kuweza kuwafundisha au kuwaelimisha, kuwapa darasa watu wengine. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia na fanya kipindi maalum kabisa cha kisaikolojia. Sasa leo hatuna simulizi na ambayo wengi au kama ilivyozoeleka tangia awali kwamba tunakuwa na simulizi ya mtu afu baadaye tunaifanyia uchambuzi wa kina. Ila leo tuna message tumetumiwa na mmoja wa watazamaji wetu, ametutumia akitueleza jambo fulani hivi ambalo alitamani yeye tulifanyie kipindi ili yeye apate cha kujifunza na wengine wanaotazama wapate cha kujifunza. Sasa message yake ilikuwa inasema, alikuja kwenye simu yangu hapa akaandika kwamba habari Dokta, habari, ninakuomba uandae somo kutokana na kujichua, pia athari anazopata mtu pindi anapojichua na ni namna gani walioathirika wanaweza kujitibu na kuondokana na tatizo hilo. Sasa hii message imetumwa moja kwa moja kwenye namba yetu ya kipindi na alisisitiza tuandae somo kuhusu kujichua. Kujichua ni neno kwa Kiingereza ambayo linazoeleka kama ni masturbation. Sasa hakusema masturbation kwa wanaume, hakusema masturbation kwa wanawake. Amesema tu kujichua, athari ambazo anapata, namna gani mtu anaweza akajitokeza au akajitoa katika hiyo janga la kujichua. Sasa tumeona niache kwa sababu tukatuma message, hapana. Nikaifikiria na timu yetu ya chat, tukaitafakari kwa kina, tukaona leo kwa kipindi hiki, yani tukifanya maalum juu ya masturbation kwa wanawake. Imezoeleka zaidi masturbation kwa wanaume, lakini leo tuangalie masturbation kwa wanawake. Nini maana masturbation? Kuna aina ngapi za masturbation na kwa nini wanawake wanafanya masturbation? Basi tutaizungumza kwa kina kwenye hichi kipindi kama darasa huru wewe kuweza kujifunza. Nikujitambulishe tena kwa mara ambayo unatazama kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu wa masuala ya familia, tabia, malezi na ndoa, hususan kwenye saikolojia. Nimekwambia tunaangalia kwa kina kama kipindi maalum kuhusu masturbation kwa wanawake. Masturbation ama kujichua ama kupiga punyeto ina maneno mengi sana. Unajua mitaani huko kila watu wanaipa jina lake. Lakini wataalamu mbalimbali wa masuala ya sosiolojia wanakwambia mtu yoyote ambaye anafanya masturbation anakuwa amefanya kwa kuchagua mwenyewe, inakuwa ni kwenye personal choice. Na hii ni kutokana na kwamba mtu anatoka katika utambulisho ule wa kawaida wake wa halisi au halisia, anajitafutia utambulisho mwingine mpya ambao kulingana na chaguo lake, kulingana na matakwa yake binafsi. Kwa hiyo anasababisha au anajikuta anaangukia katika utambulisho mwingine ambao wa kuweza kujitomasa, kujichezea mpaka kuweza kufikia mshindo. Kwa hiyo maana masturbation ni kujitomasa kimahaba ama kujichezea kimahaba mpaka kuweza kufikia mshindo. Sasa kujitomasa na kujichezea kimahaba simaanishi kwamba ni foreplay. Foreplay ni ile hali ya mwanaume na mwanamke kuweza kuandaana kabla hajafanya tendo la ndoa. Kuna namna ya kuchezeana, namna ya kushikana, namna ya kugusana, namna ya nini. Simaanishi foreplay, namaanisha ni mtu solo, yani mwanamke, kwa sababu tunafanya masturbation kwa wanawake, mwanamke kuweza kujitomasa na kujichezea kimahaba mpaka kuweza kufikia mshindo, aidha kwa kutumia viungo vyake vya mwili ama kwa kutumia midoli ama vitu vingine vinavyosaidia katika kuweza kufanikisha hicho kitu ambacho anakusudia kukifanya. Sasa wanawake na wanaume namna ya ufanyaji masturbation inatofautiana kidogo, lakini wanawake wana namna tano za kuweza kufanya masturbation tofautisha na wanaume. Ndio maana nikasema kitakuwa kipindi maalum kabisa cha masturbation kwa wanawake, wanawake ambao wameolewa na wanawake ambao hawajaolewa. Na ichanganya kwa sababu mwanamke kwa ujumla wake anaweza akawa hajaolewa lakini akaolewa akaishi katika ndoa na Akawa na tabia hiyo, akawa na chaguo hilo ambalo amelichagua kabla hajaolewa, au hajaolewa anafanya na ameolewa pia na anafanya. Kwa hiyo mmeunganishwa kwa pamoja kwamba kwa ujumla tunazungumzia tu masturbation kwa wanawake. Aina ya kwanza ambayo masturbation kwa wanawake wanafanya tunasema ni clitoris masturbation. Clitoris masturbation maana yake ni kwamba mikono ama midoli, mwanamke anatumia mikono ama midoli katika kuweza kujichezea kwenye clitoris. Clitoris ni moja ya kiungo katika uke wa mwanamke ambapo anatumia kutumia mikono au midoli kuweza kuchezea hiyo kitu inaitwa clitoris. Unajua maneno haya mengine tunakosa Kiswahili chake kizuri. Kwa hiyo mpaka atakapofikia mshindo, yani mpaka pale atakapofika naye akamaliza na akaja akajisikia vizuri. Kufikia mshindo tunasema ni ejaculation, akafikia kabisa akamaliza kama vile alikuwa anafanya tendo na mwanaume. Hiyo ni aina ya kwanza, tunasema ni clitoris masturbation. Lengo ni kuchezea tu clitoris kwa kutumia midoli au kwa kutumia vidole au mikono mpaka kuweza kufikia mshindo. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili tunasema ni vagina masturbation, yani ule uke. Mwanamke anatumia mikono ama midori katika namna ya kuchezea uke kwenye labia minora, labia majora. Nikisema labia minora maana yake mashavu ya ndani na mashavu ya juu ya uke, katika mfumo wa uke ambao unakuwa umetengenezwa hivyo mtu mpaka kuweza kufikia mshindo. Kwa hiyo hapa mwanamke anatumia vidole, anatumia midori katika kuhakikisha kwamba anafikia mshindo. Lakini aina nyingine ambayo tunasema ambao wanawake wanaitumia ni tunasema anal masturbation, njia ya haja kubwa. Sasa unajua katika njia ya haja kubwa kuna wengine wanaingiza hizo vidole au wanaingiza midoli katika namna ya kujichezea ili kuleta msisimko wa kimahaba, na ile hali inamsababisha mpaka yeye kuweza kufikia mshindo katika ile hali ya uku ya kawaida, ili hali akijichezea katika njia ya haja kubwa tunasema ni anal masturbation. Kwa hiyo nimekwambia clitoris, nimekwambia vagina na nimekwambia anal masturbation. Ila awali nikwambia wanawake wana aina tano za masturbation ambazo wao wanafanya au wanatumia katika, kila mtu anachagua kulingana na choice yake. Ndio maana tunasema kipiga nyeto ni personal choice katika namna ambavyo mtu amechagua ni aina gani ambayo anafanya. Lakini aina ya nne tumesema na inaitwa combo masturbation. Maana yake mwanamke anachanganya sasa katika uke wake, anachanganya kufanya kutumia mikono au midoli katika kugusa sehemu tofauti tofauti za uke mpaka pale ambapo yeye anafikia katika hali ya kuweza kufika mshindo. Hiyo inaitwa combo kwa sababu ina complies vitu vingi ndani yake, mikono, midoli, hapa pale. Unaweza kaenda kwenye clitoris, unaweza kaenda kwenye huku, unaweza kaenda, ili mradi tu lengo ni kujipa raha, kujisisimua kimahaba, kuweza kujifikia katika hatua kwamba leo kwamba kile ambacho unakifanya basi kinakuleta katika namna iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo combo inajumlisha, inaunganisha, ina complies activity tofauti tofauti, ili mradi wewe ambaye unafanya masturbation, mwanamke ambaye anafanya masturbation aweze kuweza kufikia katika hali ambayo ilikuwa nzuri, au hali ya kuweza kufikia mshindo na kujisikia katika namna ambayo imekuwa nzuri. Nazungumzia midoli, huyu ni wengine wanatumia midoli, wengine wanatumia baadhi ya matunda. Kila mtu ana kitu chake ambacho akiwa anatumia kinamletea katika lengo ambalo anakuwa yeye amelikusudia. Kwa hiyo hiyo ni aina ya nne, lakini aina ya tano ni erogenous zone. Unajua sehemu ya asili ya mwanamke, katika sehemu za asili za mwanamke kuna namna ambavyo yeye anajijua sasa ni eneo gani au eneo lote ama vinginevyo. Hii na kombo tofauti yake ni ndogo. Kwa mwanamke anatumia eneo lake lote la siri katika namna ya kuweza kujisisimua yeye mwenyewe mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kufikia kileleni au kuweza kufikia mshindo. Kwa hiyo wanawake ambao wanafanya masturbation, aidha anakuwa anachagua aina ya masturbation ya yeye ya kufanya katika hizo tano ambazo nimekuwa nimekuelezea. Kwa mojawapo au mwingine anachanganya katika hizi kadhaa, labda mbili, labda tatu, kulingana na namna ambavyo yeye anaweza kuchagua. Lakini wanawake wanajifahamu zaidi katika maungo yao. Kwa hiyo yoyote atakayochagua itakuwa ni njia ambayo yeye itakuwa inamfikisha zaidi katika kutimiza lile lengo lake la kuweza kujisisimua, na ili mwisho wa siku aweze kufika kileleni na kufika mshindo, ili aweze kumaliza na mwili wake kuweza kujisikia vizuri. Sasa wanawake Walio kwenye ndoa na wanawake ambao hawajaolewa, hapa nataka nitofautishe kitu kimoja muhimu sana. Kwa mfano, wanawake wanafanya masturbation kwa namna mbili. Yaani sababu kubwa ya mwanamke kufanya masturbation ni mbili tu. Aina ya kwanza, sababu ya kwanza ni complementary reason tunasema. Yaani ni ile hali ya kujiongezea raha katika kufanya tendo la ndoa. Na hii kwa mfano utakuta mkiwa mnafanya tendo la ndoa na mwanamke pia huwa anajichezea katika baadhi ya maungo yake. Ili mradi wewe mwanamume ukiwa unafanya naye akiwa anajichezea katika maungo yake, anaongeza kitu fulani hivi, anaongeza ile raha ya yeye kuweza kupata ile ziada yeye kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke ambaye ameolewa akiwa na, utakuta mwingine na namna ya kubana miguu kufikicha, mwingine mikono kuweza kugusa sehemu ambayo mwanamume hawezi kufika, anaifikia mwenyewe, anafanya huku mwanamume akifanya hiki na yeye anafanya hiki, mwisho wa siku inamletea ile complementary, inamuongezea ile ziada ya yeye kuweza kupata ule raha, ule utamu, ile chachu, ule mzuka wa kufanya tendo la ndoa na mwanamume ambaye yuko naye. Sasa hiyo ni complementary. Kwa hiyo kwenye complementary kweli mwanamke na mwanamume wanafanya tendo la ndoa, lakini ndani yake mwanamke pia anajichua katika namna ya kuweza kuongeza ziada. Lakini sababu ya pili ambayo inafanya wanawake wafanye masturbation, waweze kujichua ama kupiga punyeto ni compensatory. Yani compensatory ni kufidia, ni kufidia. Sasa hii inasababishwa na endapo hajaridhika. Utakuta alizishwi kimahaba au alizishwi na mwenza wake. Na hii sana sana inawakuta wanawake ambao wapo kwenye ndoa. Utakuta alizishwi na mwenza wake. Kama alizishwi atafanya nini? Kama alizishwi maana yake inabidi ajiridhishe mwenyewe, afidie ili mradi aweze kujiridhisha mwenyewe. Sasa hiyo ndio inasababisha mwanamke kuweza kuchezea hizo clitoris, vagina ama nini, kuweza kufanya kuchoose hiyo choice ambayo anakuwa amechagua, ambayo ni ya kuweza kujichezea mpaka kuweza kufika mshindo. Utakuta anafanya, anafanya, mwisho wa siku mwanaume anamaliza anafika, lakini hajafika. Utakuta zile swala shalizungumza sana, ama mwanaume ana tatizo la nguvu za kiume au amfikishi, au mwanamke haja disclose sehemu zake ambazo anatakiwa aweze kuguswa hapa na pale mradi aweze kufika. Kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo anachofanya, unajua hizi ndoa nyingi za Kiafrika zimewekwa katika usitiri mkubwa sana kulingana na mila, desturi na tamaduni na namna ambavyo mwanamke anachukuliwa katika jamii. Kwa hiyo utakuta tu kwenye ndoa mwanamke labda anashindwa kusema mimi wangu nifanyie hiki nifanye kile ndio niweze kupata raha hiki na kile. Kwa anaamua kukaa kimya na kutafuta mbadala kwa yeye kuweza kuhakikisha anapata utamu katika njia nyingine. Kwa hiyo ndio hiyo sababu ya pili tumesema ni compensatory. Kwa hiyo anafidia kulingana na ile hali yeye anakuwa hajafikishwa katika ile hali ambayo anakuwa ameikusudia. Tumeona hizo aina kadhaa tano za wanawake wanapochagua na sababu za wanawake kuweza kufanya masturbation, kuweza kupiga punyeto, kuweza kujichua na wengine kuangukia kwenye hiyo tabia. Sasa hii message ya mtazamaji ambaye alitumia ndani yake amezungumzia, ameomba tuzungumzie athari anazopata mtu anapojichua na namna gani ya walioathirika wanaweza kupata matibabu. Kwa hiyo hapo nishakwambia nini maana masturbation, nini maana ya kupiga punyeto. Na siku nyingine kipindi kijacho tutafanya masturbation kwa wanaume. Hii leo ni maalum tu kwa wanawake. Sasa athari gani wanapata watu ambao wanawake ambao wanafanya hii? Wanapata tunasema mental infidelity. Infidelity ni ile hali ya usaliti. Sasa wanaopendelea sana, ambao hii utambulisho mpya umewaingia sana sana, wanafikia hatua hata ya kuweza kuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Yaani mtu anatoka katika ule uhalisia wake, inambadilisha kabisa mpaka tabia na hisia mpaka kuweza kutamani mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo athari kubwa ambayo mtu anaipata hususan akiwa amefunga ndoa ama akiwa hajafunga ndoa au akiwa ameolewa au akiwa bado hajaolewa, inamletea hiyo hali kwamba akizoea hii tabia, maana yake hatuweza kuhisi chochote pale ambapo anashiriki na mwanaume yeyote. Kwa hiyo mwanaume ataona tu anamletea maumivu, ana nini na nini na nini. Kama unatazama kipindi, kuna kipindi tulifanya kipindi cha nyuma, episode kadhaa nyuma, kwamba kuna mwanamke alifikia hatua ya kuolewa, lakini alikuwa na tabia yake ya Kuweza kusagana. Kwa hiyo alikiri kabisa kwamba alikuwa hahisi chochote. Kwa hiyo hata mtu ambaye, mwanamke ambaye amezoea masturbation, whether ameolewa whether hajaolewa, basi huyu hawezi kuhisi kitu katika kushiriki ile tendo na mwanaume. Na endapo ataolewa, kuolewa tu hakuto kumfanya yeye eti tabia iishe. Hapana. Yani ni tabia kuisha, maana yake ni kupata matibabu mpaka kuweza kuisha. Lakini wengine, jamii kubwa inaamini kwamba hata kama mwanamke ana tabia ya kufanya masturbation, basi akiolewa, kwa sababu atakuwa na mwanaume, anaweza kushiriki tendo akiwa na mumewe na nini, basi tabia inaweza kafutika. Hapana, athari kubwa ambazo anazipata mtu mwanamke ambaye anafanya masturbation zinaenda kuharibu kwenye mfumo wake wa fahamu katika eneo la hisia. Kwa hiyo atakuwa anasisimkwa zaidi endapo akiwa anashiriki yeye mwenyewe solo, tunasema inamtoa katika ile kumleta kwenye bondi ya watu wawili ya mwanamke na mwanaume, lakini inamfanya afurahie zaidi akiwa peke yake, akiwa anafanya hivyo tena ni peke yake. Sasa kuna athari za kisaikolojia na kuna athari za kibiolojia. Athari za kibiolojia tunaziweka kando kidogo kwa sababu kipindi hiki ni cha kijamii na kisaikolojia. Tunadili zaidi na vitu ambavyo ni vya kisaikolojia sana. Kwa hiyo mtu kutofurahia ndoa yake endapo atakuwa ameolewa, na mwingine kutokufurahia mahusiano endapo atakuwa hajaolewa. Na hiyo ni kwa sababu kwamba inaleta mental infidelity, kiasi kwamba mtu kuhisi kihisia kuto kufurahia, kuchepuka kihisia katika namna ya kuona kabisa hisia zile za kawaida ambazo ni natural za kufanya tendo la ndoa mwanamke na mwanaume, inakuwa haisi chochote zaidi ya kufanya tendo na kufanya hivyo, kufanya masturbation yeye kama yeye. Na madhara mengine yanakuwa ni ya kifamilia. Mfano, familia zinaweza kuvunjika kama utakuwa umefunga ndoa. Wewe fikiria una mwanaume, una mume au una mchumba anakufumania unafanya hicho kitu. Lakini kuna wengine wanaume zao hawafahamu. Utakuta wanafanya tendo la ndoa lakini wamemaliza, mwanamume amemaliza amegeukia huku, mwanamke amegeukia huku, lakini mwanamke bado amebana mapaja, anaendelea kujifikicha. Anaona ni hali tu ya kawaida. Anafikicha kwa kutumia mapaja ili mradi aweze kufikia kufidia ile hali ambayo anakuwa ameikosa. Na hizi ndoa kama nilivyokuambia mwanzoni, wanawake wamebana sana, hususan katika nchi zetu za Kiafrika, kuweza kujadili tendo la ndoa. Mwanamke leo hii kusema ukweli kuhusu hali ya kutokufika kileleni au ya kutokufikishwa kufurahia tendo la ndoa kwenye ndoa, anaweza kutafsirika tofauti kabisa. Na ndoa haikufanyi ibadilike tabia, ndoa haitatui tatizo, ndoa haileti solution ya tabia ya kama mwanamke ana tabia ya kujichua. Kwa hiyo mnapaswa kuzungumza masuala kadha wa kadha katika mustakabali wa kuhakikisha ndoa yenu inaepuka vitu vinginevyo vidogo vidogo. Lakini kubwa sana kwa mwanamke ambaye anashiriki hali hii ya masturbation, inaleta athari sana katika tendo la ndoa, katika kuweza kuvuruga hisia zake na akili yake kutokufurahia chochote kile. Sasa usichanganye kati ya kupiga punyeto na watu ambao wana maradhi ya kufanya tendo la ndoa. Kuna watu wana zile sex disorders ambao wenyewe hawafikiani muda wote wako obsessed na kufanya hiki na kile, hiki na hiki. Hiyo tutajadili wakati mwingine. Tumeona hizo athari ambazo mwanamke ambaye anafanya masturbation anakuwa anazipata, na kikubwa zaidi zinaenda kuvuruga katika mfumo wake wa kihisia na mfumo wake wa kiakili. Hiyo tunaangalia ndio athari kubwa, kwa sababu italeta madhara hata katika tendo la ndoa, hata katika familia yake. Yaani hiyo inaenda kuvuruga vitu vingi sana. Mwanamume wake akijua, jamii ikijua, ina tafsiri tofauti sana. Sasa mwanamke ambaye anafanya masturbation anaweza akapona endapo asipokataa, asipokana, asipodeny ile hali yake ya kuwa ana hiyo identity mpya. Tunasema ni utambulisho mpya, baada ya mwenyewe kuweza kuangukia hiyo kulingana na maamuzi yake binafsi. Na anapona zaidi kwa sababu atakutana na wataalamu wa masuala ya saikolojia ambao hawa wanatumia sasa, kuna mbinu, kuna matibabu ambao wanafanya, wanamleta taratibu taratibu mpaka baadaye anakuja anaacha kabisa hiyo hali. Lakini kwenye matibabu saikolojia watafocus zaidi katika mfumo wake wa akili na mfumo wake wa tabia. Tunasema ni cognitive behavioral therapy, yani akili na tabia vinakuwa vinawekwa katika hali ya kuweza kushughulikiwa kwa pamoja, ili mradi huyo mtu aweze Kukaa sawa. Kwa nini akili na tabia? Kwa sababu ikisha kuingia ile hali ya kufanya kupiga punyeto, ile hali ya kujichua, ikisha kuingia inaenda kuharibu huko, inaenda kuharibu mfumo wako wa akili na hisia, na pia inabadilisha mwenendo wako wa kitabia, hususan tabia yako ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo inaweza kawa hauhisi chochote kwa sababu hisia zimekuwa zimeharibika, akili imeharibika, na sasa inabidi utengenezwe katika hali ya kuweza kurudi na kufurahia tendo la ndoa. Ila ni vyema zaidi kama upo kwenye mahusiano, kama upo kwenye ndoa, ni kumshirikisha pia mwenza wako ili kuweza na yeye awe moja ya msaada ya kuweza kukusaidia. Kama ni mwelewa, kama si mwelewa, basi wataalamu wa saikolojia watakusaidia namna gani ya kuweza kukaa kuzungumza naye mpaka kufikia hatua ya kuweza kukuweka sawa wewe na kumweka sawa yeye. Mwisho wa siku mnarudi katika mahusiano yenu ambayo yanakuwa ni mazuri sana. Sasa wewe ambaye unatazama kipindi, ambaye upo popote pale duniani, ambaye umeangukia kwenye kupiga punyeto au kujichua ama vinginevyo, kwa sababu yeyote ile, basi wasiliana na namba ya kipindi chetu cha Dr. Chachu ya 0676 630901 ili kuweza kupata pa kuanzia. Labda kipindi tumekibana sana kulingana na muda au material ya kuwa hajagusa pale ambako ulikuwa unataka uweze kujifunza, basi wasiliana na sisi katika namna ya kuweza kupata mengine ambao unadhani unaweza ukapata ukiwa vile personal. Lakini huyu aliyotumia message ni mshukuru pia, ameweza kuwasaidia wengine na nimekuwa ni kipindi special sana kwa ajili ya kujichua kwa wanawake, yani masturbation kwa wanawake. Nikukumbushe tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la Dr. Chachu, na namba yetu ya simu ni 0676 6309 01. Asante kwa kutazama kipindi, mpaka wakati mwingine.